Nilikuwa nimekaa hapo, nilikuwa na mimba inaelekea mwishoni. Mchungaji akanifuata akaniambia, mbona naona una X nyekundu tatu, maana unaenda kufanya operation. Mchungaji akasema nitakuombea na ifuta operation utazaa kawaida. Mchungaji akaniombea na akaniambia, akaniuliza tarehe ya kujifungua ni lini? Nilikuwa nimeandikiwa tarehe 17 mwezi wa kwanza. Mchungaji akaniambia utajifungua kabla hiyo tarehe. Nilipotoka hapa siku hiyo ilikuwa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi uchungu ukanishika kuanzia saa 10 jioni. Ilipofika saa 11 chupa ilikuwa imepasuka. Mama akasema twende hospitali, maana nilienda kwa mama yangu hapo Kiwalani. Kwenda hospitali, nesi kunipima, akaniambia chupa imepasuka, lakini mtoto bado hajageuza kichwa, kichwa chake kipo juu. Kwa hiyo cha kufanya, akaniambia nenda Amana, mimi siwezi nikakuzalisha. Nilipotoka pale, mama akampigia mchungaji simu. Kumpigia ilikuwa mida ya saa 12 akawa hajapokea. Bahati nzuri ana namba ya mama mchungaji, akampigia mama mchungaji simu. Akapokea, mchungaji akaniambia shika tumbo, nikashika tumbo, akaniombea. Kwa kuwa uchungu ulikuwa umekazana, mamangu akasema hatutofika Amana, twende plani. Tukaenda plani. Kwenda plani, nilivyoingia mule ndani, yule nesi akanipima, akaniambia njia imefunguka sentimita 4. Ilikuwa ni saa 1 kasoro muda huo. Basi ukawa na nyuma unakata, una nyuma unakata. Ilivyofika mida ya saa 5 usiku, uchungu ukakazana, ukawa unauma. Yule nesi akaniambia njoo nikupime tena. Alivyonipima pia ilikuwa sentimita 6. Akaniambia bado kidogo utaenda kujifungua. Ilivyofika saa 6 kamili, anaenda kunipima pia imefunguka sentimita 8. Akaniambia kimbia wai leba. Nafika leba, nesi ananipima tena, ananiambia njia ipo sentimita 6. Kwa hiyo imerudi 2 nyuma. Akaniambia ngoja tusikilize sikilizie. Tumekaa, akanipima tena akaniambia mbona njia yako haifunguki, ipo vile vile 6. Nikamwambia nesi nisaidie, hapo uchungu mkali unaniuma. Nesi akasemaje cha kufanya? Kwanza akaniuliza una hela ya akiba? Nikamwambia ninayo. Cha kunifanya akasema nitakusaidia. Akachukua maji ya uchungu, nikaweka maji ya uchungu. Ya kwanza yakaisha ola. Akaniwekea mingine ya pili yakaisha ola. Uchungu ni ule ule bado unaniuma. Akaniwekea tatu ola. Alichofanya akanisukumizia mpira wa mkojo.
Usilie, usilie.
Aliponiwekea mpira wa mkojo bado maumivu ni yale yale. Nikaanza kutapika. Mpaka yule nesi akaniambia mdogo wangu nitakusaidiaje? Sio moja tu hii haishi, wanajifungua. Nikamwomba simu, nikamwambia naomba simu. Akaniambia mdogo wangu wakikuona na simu yangu nitafukuzwa kazi. Hapa cha kufanya nakwambia katafute chai, wewe huko katafute simu. Basi nilipotoka hapo, bahati nzuri nilikuwa na simu, nikaificha, nilikuwa nimeificha. Nikaenda chumba cha mapumziko, nikachukua simu. Ilikuwa saa 6 na dakika 40. Nikampigia mchungaji. Yaani nilivyompigia muda huo huo akapokea simu. Alipopokea nikajitambulisha, nikamwelezea, akaniambia shika tumbo. Nikashika tumbo akaniombea. Nilipomaliza hapo akaniambia kajifungue. Mimi sikuamini, nikampigia tena. Akaniambia kuwa na amani, unaenda kujifungua. Yaani nilipokata ile simu pale pale ukanishika, nikakimbia leba na nikajifungua. Nimekuja kushuhudia, namshukuru Mungu kwa alichonitendea.
Okay. Mungu akubariki sana. Asante. Leo tungeingia kwa Masanga.